Mke wangu, mke wangu, nakuita njoo.
Umeanza hivyo.
Bah, mwenzako nina hamu bwana, njoo.
Umeanza visa vyako.
Sasa wewe nisipokuita mimi nimwite nani kama sio wewe mke wangu eh? Eh? Hivi tabia zimeanza lini? Hivi Somoe kweli alikufundisha hivi Somoe?
Yaani wewe mwanaume huna asubuhi, huna mchana wala huna jioni. Umekuwa katapila wewe. Uchoki. Hivi wewe hunaga kazi za kufanya?
Sasa hii yenyewe ni kazi, ndio maana nimekuita. Mimi nina hamu, nifanye nini sasa? Eh?
Wanaume wenzio sasa hizi wapo makazini, lakini wewe huna asubuhi, huna mchana, huna jioni. Eh, umekuwa katapila wewe. Unanichosha.
Sikiliza wewe mke wangu, uzuri wako ndo unanifanya kila muda niwe na hamu. Sasa sikiliza, hizi tabia zimeanza tangu jana, naona tunakikishana tu, tunakikishana huko usiku. Hutaki na kulazimisha, hutaki. Sasa sikiliza, mimi nahisi au wazazi wako ndo nakufundisha hivyo, maana wewe sasa hivi kubadilika hii tabia hii, naenda huko kwa wazazi wako huko ndo watanieleza hii tabia wewe kuitoa wapi.
Nenda bwana wewe.
Baba, shikamo.
Marahaba baba. Za huko nyumbani?
Kwema, lakini sio kwema huko nyumbani.
Vipi hapo kati? Eh?
Mwanao. Mwanao kuninyima mimi unyumba.
Anakunyima nyumba? Tabia kukunyima nyumba kaanza lini? Unaiona hii nyumba? Mimi na mama yenu hatujawahi kunyimana hii nyumba hata siku hii. Tumeanza kujenga toka msingi mpaka tumepiga bati. Hatujawahi kunyimana nyumba. Huyu mtoto kaanza lini? Lini kaanza? Ndio anasababisha. Sasa subiri. Asinitafute la rohoni mtoto. Twende baba, twende. Twende, twende, twende. Mshenzi mkubwa huyu. Wewe mpumbavu wewe. Tabia ya kunyima. Hebu hebu usinzingue mimi. Mshenzi mkubwa wewe. Tabia umeianza lini? Haya, kalete hiyo hati haraka ndani. Kalete hiyo hati ya nyumba uje umpe. Fanya haraka. Wewe upumbavu umeuanza lini? Unajenga kwa siri siri pasipo kumshirikisha mumeo. Mpaka nyumba imefikia kule unamiliki hati. Eh? Haya, kalete hiyo hati umpe mume wako. Hatujakufundisha sisi kufanya mambo kiubinafsi. Mbavu wewe.
Baba, hati gani tena?
Anatakiwa kalete hati. Wewe umekuja kusema huyu mtoto anakunyima nyumba. Kajenga mpaka imefikia akapiga bati, hajakushirikisha. Anatakiwa kalete hiyo hati mkabidhi mume wako hapa. Kukung'unta bakola nyingi sana hapa.
Baba.
Kalete hiyo hati ya ngoja akupe baba, tuliza jazba. Kalete.
Baba. Mimi sijamaanisha nyumba hiyo.
Eh.
Yaani kaninyima unyumba.
Yaani kwa mambo ya kunyimana unyumba ndio mnakuja kunishirikisha na mimi hiyo baba. Na mtamaliza wenyewe mzee wangu.